Nawashukuru sana. Kama mnavyoona, tuna mzigo huu wa pili wa avocado kwa ajili ya soko la India. Tumejitahidi sana kwa muda wa miaka 3 kupata mzigo wa kupeleka India. Tunapokuja kutoka India tunakuwa na mzigo mkubwa kama tani kati ya 8 mpaka 12, lakini tunakuwa tunakwenda na mzigo mdogo sana. Hivyo kwa kushirikiana na wadau wengine tumejaribu kuangalia ni nini soko la India linataka. Mojawapo ni avocado. Tumelifanyia kazi kwa muda mrefu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, na kwa leo tunaona tumepata mafanikio ambapo mwekezaji Bwana Samil anapeleka. Huu ni mzigo wa pili, wa kwanza umeshakwenda, lakini kwa huu mwezi tu wa Januari tunategemea tutasafirisha karibu tani 20. Kwa hiyo kwa kweli haya ni mafanikio makubwa na tunaishukuru serikali. Kama mlivyosikia, tunahakikisha sasa tunaongeza uwezo wetu kwa kununua ndege nyingine ya mizigo Boeing 767 ambayo itakuja mwaka kesho. Lakini muhimu ni kuwashukuru wadau wote, mshukuru Mheshimiwa Waziri, nimshukuru Mheshimiwa Balozi, lakini kwa aina ya pekee tumshukuru pia Mheshimiwa Waziri Bashe kwa kuhakikisha kwamba hiki kitu kinakuwa kinatokea, yani it become a reality. Kwetu sisi ni kitu muhimu sana. Lakini pia wamekuwa wakitumia ndege zetu kuleta madawa na mbolea kila inapotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri tunakushukuru sana, Mheshimiwa Balozi tunakushukuru, wadau kwenye sekta ambao mnaiongoza tunawashukuru, lakini na wawekezaji tunawashukuru sana.
First of all, I am very happy today because my background is basically my core business is steel, but many times I've been like whenever I was visiting in India, I always find I was not finding avocado from Tanzania. So this thing brought me to, I contacted in 2018 to Ministry of Agriculture in India, and I asked them ki what is the process to bring this Tanzanian avocado to India. So they told me there are certain requirements you have to follow, which has to be followed by Ministry of Agriculture in Tanzania. So thereafter I immediately arranged, like appoint meeting with our permanent secretary of Ministry of Agriculture in Tanzania. I told him ki what I received from information from India, and thereafter they started the process from here, and today we have received this opportunity to supply this cargo to India. This opportunity for all farmers, for all traders to supply to freely from Tanzania to India. This I received the full cooperation from High Commission of India during for this process, and Tanzanian Embassy based in New Delhi, they also quite pursuing for this process. And now we have reached to that stage. This is now market is open for our avocado, and so now we are exporting to India this consignment. So thank you very much for this opportunity. Thank you for Ministry of Agriculture for this support.